Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na basi leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza tambi za shira ambazo mwisho wake zitatokezea ziwe kama hizo hapo. Tafadhali na kuomba kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa tambi za shira, utahitaji tambi, unaweza ukatumia kama hizo ama unaweza ukatumia zile za vermicelli, zote ni sawa. Pia utahitaji na iliki kiasi chako, utahitaji na zabibu, nimetumia zabibu nyeusi, unaweza kutumia hata zile za green. Utahitaji na mafuta ya kula robo kikombe, sukari utahitaji nusu kikombe. Pia utahitaji na arki ya vanila ama ya ice cream, ila sio lazima, na maji glasi moja. Katika sufuria yako endelea kuweka maji kikombe kimoja, na baada ya maji yako kuanza kupata moto, utaendelea na kuzivunja tambi zako na kuziweka katika sufuria yako. Ikiwa hupendi kuzivunja tambi zako, unaweza ukaziweka hivyo hivyo kwa urefu. Basi utaziacha tambi zako zitokote mpaka ziive kiasi peke yake, kwa sababu zitaenda kuiva na shira pia. Basi na baada ya tambi zako kuiva kama hivyo, utaziepua tambi zako na utazimwaga maji na utaendelea na hatua inayofuata. Hatua inayofuata basi utaendelea na kuweka maji nusu glasi katika sufuria yako ile ile uliochemshia tambi. Kisha utaweka na sukari yako. Utaendelea na kuweka zabibu zako, iliki, pia utaweka na arki ya ice cream kifuniko kimoja. Unaweza ukatumia arki ya vanilla, zote ni sawa. Basi utauacha mchanganyiko wako utokote mpaka uwe kama ule wa shira ya kaimati. Na baada ya mchanganyiko wako kutokota kama mnavyoona hapo katika video, unafaa uwe si mwepesi wala sio mzito kama huo hapo. Sasa fuatilia na kueka tambi zako ulizozitoa maji. Na baada ya kuweka tambi zako, zikoroge tambi zako ili zote zipate hiyo shira kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uziwache zipikike takriban dakika 2 mpaka 3, kisha endelea na kuweka mafuta ya kula robo kikombe na utachanganya tena vizuri. Na baada ya tambi zako kukauka vizuri, basi tambi zako zitakuwa ziko tayari kuliwa. Kama mnavyoona zote zimekauka na zimepata shira yetu vizuri. Andaa tambi zako na zipo tayari kuliwa. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kama mnavyoona, mashallah zimekuwa nzuri na ni tamu sana. Tafadhali na wewe na kuomba ujaribu nyumbani kwako, utalipenda sana pishi hili. Asanteni na kwaherini.